Naam, tukiangazia mengine ni kwamba wakulima wa majani chai kutoka eneo la Bonchari ni wa hivi punde kulalamikia bei duni ya marupurupu yao ya zao la majani chai kila mwaka. Wengi wanasema bonasi yao imeshuka kutoka shilingi 25 hadi shilingi 20 licha ya masaibu na hali ngumu ya uchumi unaozidi kuwazonga kila siku. Mwanahabari wetu Chrispine Otieno anatupasha mengi.
Hamisi, tayari nipo maeneo ya Bonchari ambapo nimezungukwa na wakulima wa majani chai eneo hili. Wanalalamika kutokana na bonus ambao wamepata wakati huu, wakisema kwamba ni duni mno ikilinganishwa na jinsi ambavyo walivyopokea mwaka uliopita. Nataka tu kuzungumza nao, navyotizama hapa, wamefika hapa wakiwa wamebeba matawi ya majani chai. Wacha nianze na huyu mzee hapa, tuambie anaitwa nani, kisha tuzungumze na wakulima wengine.
Mimi jina langu naitwa Andrew Moenga. Mimi ni mkaaji hapa Itibo Zone 11. Kile kitu tunaongelea sana ni kuhusu bonus. Bonus imeletwa 20 na ilikuwa iwe 30. Mbona inashuka chini? Kwa hivyo hatusemi director yeye ndiye anaweka chini. Madirekta Kenya mzima ni kama wanajua ni kitu gani, lakini sio mtu mmoja. Hii zone yetu sisi hatuwezi laumu director, tunalaumu KDD ndio inaharibu hii maneno ya chai.
Kwa majina naitwa Jimmy Omoyo. Mimi ni mkulima mpya ambaye nimewachiwa chai na mama mzazi ambaye ameaga. Japokuwa hii bonus yenye tulikula wakati ule 25 na wakati huo tukiwa na kampeni ya director alisema tutakula 30 au 40, lakini sasa wamerudisha mpaka 20. Mimi nauliza hivi, huyu director wakati alituita kwake, ile 1000 alitupea na ile mbuzi alituchinjia ilikuwa ya.
Asante sana. Wacha tupate wengine pia.
Bate bakirima yako kwana. Irango ngora kwana. Hala, mimi ni Barnabas Ontita, ni mkulima kutoka K36 Itibo. Sisi tunashangaa sana kwa sababu ya bonasi hii, kwa sababu mwaka jana walikuwa wakisema ya kwamba tutapatiwa shilingi 30 kwa kilo, na wakatuambia tufanye kazi mzuri, na tukafanya kazi mzuri, chai ikimwagwa ati tuje kupata bonasi mzuri. Sasa tunashangaa ya kwamba ati tunapatiwa shilingi 20, na jana ndio walitupatia hapa fertilizer mbolea hapa, na wanatupatia mbolea chungu mzima. Sasa tunashangaa ni kazi gani tunafanya, kwa sababu tuliambiwa tutakuja kulipwa shilingi 30 na tunarudi kulipwa shilingi 20 jameni. Sasa tunashangaa tufanye nini? Hii tundubari yetu tutafunga au tufanye nini? Kwa sababu tunataka tufunge hii tundubari na hata chai tupeleke mahali ingine, kwa sababu hatuwezi kukubali maneno. Kwa hivyo.
Hebu tuambie unaitwa nani, alafu wewe umeathirika kivipi kutokana na bonus wakati huu?
Mimi naitwa Josephine Kemuma Osoro, mkaaji wa hapa kwa hii tundubari ya 36G. Sasa kitu nasema vile wengine wanasema, nasema hivi, ile mwaka iliyopita tulifanyiwa 25 na hii tuliambiwa na 30 tutakuja kupewa. Sasa hii inasuka. Sasa kama mtoto aende shule anataka kwenda standard 8 afanye vizuri, arudi standard 5, utasikiaje? Tunasikia vibaya. Kwa sasa tunataka warudishe hiyo mbolea chini 25 2500 na kitu kingine na hii bonus inatakiwa tupewe hiyo walituambia 30, kwa sababu huyu si yeye peke yake amekuwa huko nani Tendere wamefanya hiyo. Asante.
Asante sana. Mimi ni John Ombasa Oyugi, ni mkulima wa OG 36 hapa Itibo Buying Center. Ni kweli tunalalamika juu kuhusu bonus ya mwaka huu ilirudi chini, lakini hatuwezi kumlaumu bwana director ati ndio alifanya hiyo bei kurudi chini. Hii imekuwa Kisii nzima, ikiwa ni factory moja tu ndio ilipata ilikuwa juu, zingine siko sawa, lakini tusife moyo sisi kama wakulima, tuendelee na ukulima wetu, na kile kitu tunaomba mbolea zisikie imepanda juu, mbolea irudi chini, ndio tuendelee na kilimo yetu. Tunasema asante.
Asante sana. Na kuna wengine tutakuwa tukizungumza nao hapo muda mfupi ujao, samahani. Kwa hivyo ulivyosikia hapo Mwanamisi, ndio hisia ama taswira kamili katika eneo hili la Itibo hapa ikiwa ni Bonchari, kaunti ya Kisii, wakilalamikia bonus kutoka shilingi 25 hadi shilingi 20. Wanasema kwamba hiyo ni chini mno na itaendelea kuwaathiri kama wakulima wa majani chai, ikilinganisha kwamba wakati huu pia gharama ya maisha inazidi kupanda kila kuchao. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapo. Mwanamisi, tunarejesha tena kwako studio.